Pendeza, lakini leo ningeomba jambo moja, na ngoma Kibati japo dakika moja basi naye angekuja kucheza. Sema hongera nanyi mwaitikiaje? Sema hongera na sisi wanao. Asema hongera mwanangu, nanyi mwaitikia vipi? Baba Shabani twakupa hongera we, nanyi mwaitikia vipi? Asema hongera mwanangu we, nanyi mwaitikia vipi?
Naomba tuwapigie kofi kwa wingi sana tafadhali. Oh, asante na kushukuru kwa kuniona. Haya. Kibati hoye. Raha sio raha. Irudiwe sirudiwe. Lakini hamchezi. Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi pamoja na wageni wetu tuliopo, baada ya kukaribishwa sasa na burudani hii ya ngoma ya Kibati, sasa ninayo heshima ya kumwalika mwenyekiti wa ZASCI Dr. Flower Msuya kwa lengo la ukaribisho na utambulisho, alafu tuende katika hatua ya utoaji wa shukrani kwa wale tunaungana nao mkono. Dr. Flower, karibu sana.
Uongozi wa Baba Mwinyi unang'ara ng'ara.
Uongozi wa Baba Mwinyi unang'ara.
Uongozi wa Baba Mwinyi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu, kiongozi wetu wa wizara yetu, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Mheshimiwa Shaban Ali Othman, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Captain Hamadi, nafikiri amewakilishwa, mrajis wa asasi zisizokuwa za kiserikali za Zanzibar, Mkurugenzi Mkuu wa kampuni ya ZASCO Dr. Masud Rashid, Mkurugenzi Mtendaji Taasisi ya Milele Zanzibar Foundation ndugu yetu pale Hadija Sharif, mwakilishi wa kutoka UN Women ofisi, mwakilishi wa Trademark Africa, mwakilishi wa KOICA, mkurugenzi mtendaji wa Zanzibar Chamber Hamadi Hamad, wakurugenzi mbalimbali mlioko katika ukumbi huu, ikiwemo wakurugenzi kutoka Uchumi wa Bluu, Wizara ya Uchumi wa Bluu, viongozi mbalimbali wa serikali na wa mashirika ambao mko katika ukumbi huu, itifaki imezingatiwa, wageni wote waalikwa, wana kongano la mwani, wanachama wa ZASCI wote na viongozi wengine, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote tumefika hapa kwa upendo wake na ulinzi wake kutufikisha hapa tukiwa na nguvu na afya kwa ajili ya siku hii njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kukushukuru sana kwa kuja kuwa pamoja na sisi katika siku yetu hii ya mwani. Tunajua una majukumu mengi lakini umekuja, na kwa kweli sisi Kongano la Mwani Zanzibar, Milele Zanzibar Foundation na wenzetu wote waliotuunga mkono siku hii ya leo tunakushukuru sana. Unapoona hapa watu walivyokaa ni kwamba wote huwa hapa tumewekwa na Zanzibar Seaweed Cluster Initiative au Kongano Bunifu la Mwani Zanzibar. Kongano hili limeanza mwaka 2006, ndio mara ya kwanza tulianza kufanya mambo ya ubunifu katika kilimo cha mwani na katika kusarifu mwani. Kwa mara ya kwanza mwaka 2006 tulianza kutengeneza bidhaa za mwani, na tuliendelea kutengeneza bidhaa za mwani kwa kuanzia na kikundi kimoja, kijiji kimoja. Baadaye tuliendelea kadri tulivyoweza kwa kutafuta ufadhili hapa na pale, tukawafundisha na vikundi vingine. Sasa hivi tuna vikundi Zanzibar Foundation. Chafuka, yani limejaa wafadhili mbalimbali ambao wametuunga mkono. Na tangu hiyo 2016 tulikuwa na miaka kama mitatu, lakini tukianza kuorodhesha ni wengi sana ambao wamekuwa wakitufadhili kila mwaka, na kwa kweli tunawashukuru wote ambao wamekuwa ikiwemo wageni kama IBAR kutoka mwaka kesho kuwa ni siku ya mwani ya 10 hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunaposema maadhimisho ya miaka 10 itakuwa tunamwomba Mungu atusaidie na wizara yetu, Mheshimiwa Waziri wetu na wengine mbalimbali wafadhili, mwaka kesho tufanye kitu kikubwa cha kuadhimisha miaka 10 ya siku ya mwani Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru tena kwa kuja kuungana na sisi na naomba niishie hapo. Karibuni sana katika siku ya mwani. Asante sana.
Asante sana Dr. Flower.
Kwetu chapa kazi
Naomba tumpigie makofi kwa wingi tafadhali basi.
tunatupilia mbali.
Mwanamama shupavu, mwanamama shupavu, makini, mweledi. Mheshimiwa Waziri, baada ya salamu hizi na ukaribisho na utambulisho kwa ufupi kutoka kwa mwenyekiti wa ZASKI Dr. Flower Msuya, sasa niingie katika ratiba ya kuwakaribisha wale tunaoungana nao mkono katika kuhakikisha tunafikia malengo yetu kama sekta muhimu sana ya kiuchumi hapa kwetu Zanzibar, kwa mtu mmoja mmoja, lakini hata kwa taifa kwa ujumla. Tunao ambao wana nafasi mbalimbali, Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile naomba nitambue mahudhurio ya wawakilishi kutoka huyu tunampa hadhi ya mlezi wa mwani hapa Zanzibar, ni taasisi yetu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Naomba tuinuke ili tuwaone wawakilishi wake tafadhali. Asante kwa kutuwakilisha, asante sana. Lakini naomba sasa nimuite mwakilishi kutoka Seaweed Partners. Hawa ni Milele Zanzibar Foundation ambao tumekuwa nao kwa muda wote kwa takriban miaka hiyo 9 sasa. Wao tuko pamoja na wamelichukua ni jambo la kwao na kuendelea kuunga mkono kuhakikisha kwamba popote tunapotakiwa kufika tunakwenda nao pamoja bila kujali hali yoyote itakayotokea. Naomba nimkaribishe kwa dakika 2 ili kutoa salamu kutoka Milele Zanzibar Foundation. Karibu sana.
Sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Shaban Ali Othman, Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote walioko katika meza kuu, viongozi wenzangu katika mashirika tofauti, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa muda mfupi sana, lakini napenda kuchukua nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutujalia kuwepo hapa kama alivyosema Dr. Flower kusherehekea miaka 9 ya siku ya mwani Zanzibar. Kwa kweli sisi kama wadau wa kwanza tuliowaunga mkono kongano la mwani Zanzibar tunajivunia kwa kiasi kikubwa sana kwamba tumepata fursa hii ya kuweza kuwa miongoni mwa ambao bado wanaisupport siku ya mwani Zanzibar. Mwani oye! Pili nimshukuru sana Mheshimiwa, nikushukuru sana wewe pamoja na wizara yako kwa juhudi kubwa ambazo mnaziingiza katika kukuza sekta ya mwani, lakini pia kukuza uchumi wa bluu kwa ujumla. Tunaliona jitihada lenu na tuko pamoja na nyinyi katika kuendeleza hii sekta ya mwani. Ya pili ni washukuru walioandaa shughuli hii, kamati mahiri ya Kongano la Mwani pamoja na Milele Zanzibar Foundation. Asanteni sana kwa kutuunganisha na juhudi zenu za kutuweka hapa leo. Mwisho ni washukuru sana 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 washirika wenzetu ambao wametusaidia kuweza kuwepo hapa leo. Kama alivyosema Dr. Flower, tulianza wawili 2016, ikiwa Milele peke yake ndio inaifadhili siku ya mwani nzima kwa miaka 3 mfululizo. Lakini leo tunajikuta hapa tuko na taasisi zaidi ya 9 ambayo inasapoti siku ya mwani. Hii tunaichukulia kama ni achievement kubwa, na nimpongeze sana Dr. Flower. Jamani, huyu mama kwa kweli anahitaji pongezi kubwa sana, kwa sababu kalibeba hili zao na hii sekta kwa muda mrefu sana, na bado yeye amesema kwamba ameanza 2006. Sisi tumeingia baada ya miaka 10, na baada ya miaka 10 mwingine bado anaendelea. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, na tunampongeza sana, tunafurahi sana kwa tunaweza kushirikiana na yeye. Naomba jamani, Dr. Flower tumpongeze sana, na Mwenyezi Mungu akuweke Dr. Flower, tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Siwezi kusema mambo mengi kwa sasa hivi, lakini nilikuwa nataka kugusia tu kidogo kile ambacho tumeweza kuchangia sisi kama Milele Zanzibar Foundation ndani ya hii miaka 9. Japo kwa mwaka huu tunasherehekea miaka 10, na hayo tutakuja kuyazungumzia baadaye, lakini kwa miaka 9 ya kuisupport sekta ya mwani, Milele Zanzibar Foundation imeweza kuingiza zaidi ya bilioni 1.5 katika sekta ya mwani na kuwafikia zaidi ya wakulima 7,000 wakiwemo maeneo mbalimbali. Na nasisitiza mbalimbali kwa sababu tumeona kwamba mara nyingi wadau wetu wanawasaidia wakulima walioko baadhi ya maeneo maalum. Kwa hiyo utakuta wakulima wengi wanasapotiwa katika maeneo kadhaa, lakini kuna maeneo mengi mengine ambayo yanasahauliwa. Sisi tunakwenda huko, tuko Makongeni, tuko kisiwa cha Njao, tuko kisiwa cha Kokota. Tunawasaidia kwa sababu huko wako wakulima wa mwani, na tunawasaidia, tunawapatia elimu, tunawapatia misaada mbalimbali kama vifaa, tunawapatia mafunzo ya kuzalisha bidhaa bora. Tunahitaji kuwasapoti waliopo wote. Pamoja na hilo, tumeanzisha kituo chetu cha Milele Innovation Park ambacho kiko Pemba kwa ajili ya kukuza wale wakulima au wasarifu wa mwani ambao washafika hatua fulani, lakini kama tulivyosikia wengi wao bado wana changamoto ya kusajiliwa na kupata vibali vile vya ZBS na ZFDA ili waweze kupata soko kubwa. Kwa hiyo sisi tuko katika hatua hiyo ya kuwasapoti hao katika maeneo hasa ya upande wa Pemba ili kukuza wasarifu upande wa Pemba. Kwa hiyo bado tunaendelea na Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kuendelea miaka 10 mingine. Tutakuwepo katika kusupport sekta ya mwani kwa mambo mbalimbali ikiwemo kuendelea uzalishaji wa mwani na kutafuta hasa zile mbinu bunifu za kulima mwani ambayo itaweza kuprotect lile kanda la bahari kutokana na destruction ambayo inaendelea kama theme yetu inavyosema leo. Lakini tutaendelea kukuza wakulima wa mwani, tutaendelea kukuza wasarifu wa mwani, tutaendelea kusupport familia za wakulima wa mwani, kwa sababu tukumbuke kwamba kuna wakina mama na kuna watoto wanahitaji elimu za aina mbalimbali, lazima tuwasupport. Kwa hiyo tuko pamoja na nyinyi, tunaomba kuendelea kutuunga mkono, tunaomba wadau wote ambao wako tayari kushirikiana na sisi, tuko pamoja kushirikiana na nyinyi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee ya kuweza kutoa tamko la rasmi katika siku hii, na tunashukuru sana kwa wote ambao mmejitokeza. Tuendelee kusupport mwani, tuendelee kusupport wakulima, wakina mama wa mwani, na tuendelee kulikuza mwani wetu. Asante sana.
Malkia wangu wa nguvu, tujitume zaidi. Malkia mwenzangu wa nguvu,
Kina mama oye! Kina mama oye! Nisiwasahau kina baba oye! Hakikisha kwamba
Hapa anazungumza akasema sijui fekta gani ambayo ilikuwa inasababisha kwamba wanawake wakawa ni wengi kuliko wanaume. Lakini ukiangalia kiasili tu unaweza ukaona kwamba kuna mgawanyo wa majukumu. Wanawake zaidi utawakuta kwenye mwani, lakini na uuzaji wa mazao ya baharini. Ukiangalia idadi ya wauzaji wa samaki waliokuweko kwenye mabarabara yetu na maeneo mengine, basi idadi kubwa ni wanawake. Lakini wanaume katika majukumu yao wao wamejipangia kwenye uvuvi. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya wavuvi wengi utawaona ni wanaume. Hiyo ni sababu moja. Lakini sababu ya pili ambayo inawezekana ikawa ina nguvu zaidi ni soko. Wanaume mara nyingi wanataka kupata pesa kwa haraka, na kwa sababu wana matumizi mengi labda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wanahisi kwa bei ya mwani iliyokuwepo na kipindi cha nyuma, angalau sasa hivi imepanda kidogo. Mheshimiwa Waziri leo nchi hapo alikuwa anazungumza tufuate bei ambayo inanunua kampuni ya serikali ambayo ni kuanzia shilingi 1000 kwenda juu. Kwa sasa hivi kidogo hata wanaume wanaanza kurudi tena. Na ukiangalia hiyo percentage hapo ya wanawake mwanzo ilikuwa inazungumzwa 90%. Sasa hivi imepanda kidogo, imeshuka kidogo kwa sababu idadi ya wanaume nao wanaingia katika sekta. Sasa sababu hizi mbili, sababu za kiutamaduni lakini vile vile na sababu ya soko, inafanya wanaume wengi wasiingie katika biashara ya mwani. Kwa hiyo kama kutafanywa juhudi na bei ikaongezeka, ina maana na wanaume nao wataingia zaidi katika biashara ya mwani. Hapa najaribu kuonesha njia ambazo zinatumika ambazo ni maarufu sana katika ukulima wa mwani, na kimsingi Zanzibar njia ambayo imezoeleka ni hii ya mwanzo ambayo tunaita kamati ya chini, yani off bottom single tight. Hii ni single lock, yani sikio moja tu katika kamba ndio linaingizwa ile mbegu ya mwani. Hii ni njia ambayo ilikuwa imezoeleka sana, lakini tafiti mbalimbali zikafanyika. Sasa hivi kuna improvement kidogo, tunatumia njia ambayo katika kila sikio moja, katika kila eneo moja zinafungwa mbegu mbili. Kwa hiyo production kidogo imeongezeka. Kwa hiyo hiyo tunaita kwamba ni improved double tie tie method. Lakini mwasilishaji alikuwa anazungumza kwamba mwani sasa kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna shida ya kukua katika maji madogo, tunataka kuupeleka katika maji mengi. Sasa njia ya tubular net ni njia ambayo inashauriwa zaidi katika maji mengi, ingawaje sasa shida yake ni kwamba gharama zinaongezeka, lakini vile vile wanawake kuna changamoto ya kuegelea. Kwa hiyo hapa taasisi zile ambazo zimekuja na zimesema kwamba zinaweza kuongeza juhudi zao katika biashara ya mwani, wanaweza wakaiona fursa ya kuwasaidia kina mama wakaweza kuogelea ili wakaweza kulima mwani katika kina kirefu. Kuna njia ya floating method ambayo ni floating raft, ambayo hii ni njia ambayo inaweza ikazalisha mwani kwa kiwango kikubwa. Changamoto yake ni kwamba bahari yetu ni mawimbi makubwa sana. Sasa unaweza ukaweka vizuri ukaseti vizuri, lakini siku ya pili unakuja shamba lako lote halipo. Kwa hiyo pia nayo ina changamoto zake. Kwa kimsingi njia ambayo sasa hivi watu ambayo wanaitumia zaidi ni improved double loop method, ambayo hii inaongeza ile production kama ilivyo ni double, maana yake ina double ile productivity ya mwani. Kwa hiyo hii ndi njia ambayo inatumika kwa sasa. Lakini tukiangalia hata uzalishaji unaendelea kukua. Mwaka 2015 production ndio ilikuwa kubwa, ilikuwa ni tani 16,000. Lakini katikati hapa kukawa kuna shida kidogo ya masuala ya COVID. Tunakumbuka 2019, 20, 21, ndio unaona kwamba graph letu lilipungua kidogo kwa sababu ya ile athari ya COVID-19. Na hii inaonyesha wazi kwamba zao hili la mwani lina stressa nyingi, yani lina vitu vingi ambavyo kama vikiwa haviendi sawa pia nayo Tabu inapatikana katika uzalishaji wa mwani. Kina mama ndio wazalishaji, kwa hiyo wakikumbwa na changamoto nyumbani, kwa hiyo hawaendi shambani, kwa hiyo uzalishaji unapungua. Kwa hiyo mwaka 2019 mpaka 2021 mwani ulipungua kwa kiwango kikubwa. Lakini tukiangalia vizuri mwaka 2023 imerudi ile production ya 2015, kwa maana kuna jitihada kubwa ambayo imefanywa na serikali yetu kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Intervention nyingi zimefanyika, kwa hiyo hata grafi nayo imepanda kwa asilimia kubwa. Hata sijafika kati na dakika zinayoyoma. Okay, nitajaribu kwenda kwa spidi zaidi. Kuna mipango ambayo serikali inajipangia ili kuona kwamba zao hili linakuwa endelevu, na zaidi ili liwe endelevu tunahitaji kufanya research za kutosha kuhusiana na tunasema yale maradhi ambayo yanaikumba zao la mwani. Research za kutosha ili tuone namna gani tunakabili yale maradhi na zao hili linakuwa. Lakini vile vile kuhusiana na bei na soko, tupate masoko mengi zaidi. Ni jitihada ambazo mkurugenzi wa ZASCO alikuwa anazungumza hapa kwamba namna gani kiwanda chetu kitaweza kuzalisha mwani, kununua mwani kwa bei kubwa. Kwa hiyo hii itasababisha wakulima wa mwani walime mwani zaidi. Hata kina baba tutaingia katika kulima mwani kwa sababu ya faida ambayo inapatikana. Lakini vile vile tuangalie, tunajaribu kuangalia namna gani mwani tunaweza tukauhusisha na mazao mengine. Kwa mfano unaweza ukafanya polyculture, yani ukalima mwani na ukafuga majongoo bahari kwa pamoja, ili sasa yani ile faida kama kukitokezea stress katika mwani, mtu anaweza kupata faida katika majongoo bahari. Kwa hiyo hii itawavutia wengi kuweza kuingia katika eneo hili la ukulima wa mwani. Baadhi ya maendeleo ambayo yapo katika Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi na serikali kwa ujumla ni kuanzisha kampuni ya mwani ambayo hii specific sasa inaangalia namna gani tunaliboresha zao la mwani, lakini vile vile kutafuta masoko. Na hivi sasa wamejenga kiwanda kikubwa ambacho hichi kiwanda kina mahitaji yake, na haya mahitaji ni fursa kwa wakulima wa mwani. Kwa mwaka ni zaidi ya tani 30,000 zinahitajika, wakati sasa hivi production yetu mliona tani 16,000 ni sawa sawa, ni nusu kwa nusu. Tunahitaji kuzidisha production kwa hiyo hii ni fursa, na bei ambayo inazungumzwa maana yake watu wengi wataingia katika production ya mwani. Vifaa vingi vinagaiwa, boti zaidi ya 500 zimegaiwa, mafunzo yanaendelea kutolewa kwa watu mbalimbali ili waweze kulima mwani katika njia za kisasa. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika. Tafiti zinafanyika kwa taasisi yetu ya utafiti ZAFIRI, wanafanya sasa hivi utafiti wa kuangalia namna gani tunaweza kuingiza mbegu mpya, kwa sababu kuna changamoto hii, mbegu yetu ambayo tulikuwa nayo ile productivity yake imepungua. Sasa ZAFIRI wanajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukaja na mbegu mpya, kuzalisha mbegu mpya au kuingiza strain ambayo inawezekana ikawa na productivity kubwa. Tafiti bado zinaendelea katika eneo hilo, kwa sababu mbegu hii imeingizwa muda mrefu, ukizungumzia mwaka 1989 mpaka leo, halafu hiyo hiyo ikawa na duplicate. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo tafiti zinaendelea kuona namna gani tunaweza tukaja na mbegu mpya au tukaingiza strain nyingine ambayo inawezekana ikaja ikaongeza faida katika biashara ya mwani. Wakulima hawaishii kulima tu, wakati mwingine nao wanasarifu bidhaa mbalimbali kama nche tulivyoziona hapo katika maonyesho, kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinasarifiwa. Hapa tuna shida mbili kubwa. Shida ya kwanza kwa zile food product ni harufu ile ya mwani. Watu wengi wanakuwa Wanasema kwamba fish smell ile inayotoka katika mwani inawazuia wao kutumia bidhaa za mwani. Kwa hiyo tunatakiwa tuboreshe hizi bidhaa ambazo tunazizalisha ili ziwe katika ladha nzuri ambayo itaweza kuwavutia watumiaji. Lakini shida nyingine ni masuala ya ubora wa bidhaa ambazo tunazizalisha. Mara nyingi mimi huwa nazungumza, tuna soko kubwa la ndani la watalii, zaidi ya watalii 500,000 katika nchi yetu, na kila mtalii anatumia sabuni kwa siku, anaweza akatumia sabuni mbili. Sasa tukizipiga mahesabu hizi sabuni mbili ni sabuni nyingi sana ambazo ni soko kubwa sana tunaweza tukalitengeneza la hii bidhaa zinazotokana na mwani. Lakini sabuni hizi zinaingizwa kutoka nchi nyingine, sio zile ambazo wanazalisha watu wetu, kwa sababu ya ubora, lakini vile vile kwa sababu ya gharama ambayo hizi sabuni zinapatikana. Zile za nje zinapatikana kwa gharama nafuu, lakini zetu sisi zinapatikana kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukaboresha bidhaa zetu, lakini vile vile na gharama ikawa tunazalisha kwa gharama nafuu, halafu tukalikamata lile soko letu la ndani. Uzuri ni kwamba Wizara ya Biashara wanafanya intervention kuhusiana na mwani, wana kampuni ya mwani, na sisi Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi tunashirikiana kwa pamoja, tunaona kwamba tunalicontrol soko letu la ndani na bidhaa zetu za ndani zinakwenda. Lakini sije ikawa ile story ya mtu ambaye anasema anataka kusupply tungule, akapewa soko kwenye hoteli, akapeleka mara moja, shamba zima limemalizika. Kwa hiyo kuna ile sustainability pia nayo tunatakiwa tuangalie. Naambua muda wangu umeisha. Hapa naomba nimalizie kwenye slide hii ya mwisho ya wadau. Kuna wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanashiriki katika kuendeleza sekta hii ya mwani na sekta nyingine za uchumi wa buluu. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukifanye, nadhani ni suala la coordination, kwa maana kuna maeneo yanapokea msaada zaidi, kuna vijiji kwa sababu vimekuwa improved kidogo, kwa hiyo kila taasisi inaingia kuweka mkono wake katika vijiji vile, lakini kuna vijiji vingine vinakosa ile huduma. Sasa tunatakiwa tuwe na coordination nzuri ili kuona tusiduplicate zile effort ambazo tunazifanya. Unaweza ukakuta taasisi fulani imekwenda sehemu hiyo hiyo na taasisi nyingine imekwenda sehemu hiyo hiyo. Na wakati mwingine, I'm very sorry to say that, kwamba wakati mwingine hata taarifa idara au wizara inakuwa haina. Sasa vizuri ni kwamba yani tunapofanya zile intervention zetu tuanzie katika idara, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tuna policy zetu, tuna policy ya uvuvi, fishery policy na fishery master plan 2022, ambazo mara nyingi activity hazitokani na hizi policy zetu, zinatokana mtu I'm very sorry kusema kwamba yani wakati mwingine activity inakuwa mtu kafikiria kwamba yani activity fulani tukiifanya sehemu fulani inaweza ikasaidia. Ni sahihi, lakini mara nyingi tuangalie hizi policy zetu jinsi zinavyotuelekeza, kwa sababu ule ndio mwongozo wetu. Baada ya miaka kadhaa tuwe tumefika katika eneo fulani. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau mbalimbali ambao wanachangia katika Wizara ya Uchumi wa Buluu, lakini tukifuata utaratibu huo nadhani tutakuwa tumekwenda vizuri. Nawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Mkuu wa divisheni hii ya masuala haya, idara ya maendeleo, mkuu wa divisheni ya usarifu wa mazao ya baharini. Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, baada ya wasilisho hilo fupi, sasa naomba nimkaribishe Dr. Salum ambaye ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi ya bahari kwa lengo la kutumia nafasi hii kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, kwa lengo la kuihutubia hadhara hii. Dr. Salum, karibu sana.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, ndugu yangu Shabani Ali Osman, waheshimiwa wa meza kuu, mabibi na mabwana, wakulima wa mwani, niseme tu itifaki imezingatiwa, na mimi ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi ili kukukaribisha wewe kuzungumza na hadhara iliyokuweko mbele yako ambayo imekusubiri kwa muda mrefu, na tukiangalia pia na muda wetu pia umekwenda. Lakini kabla ya kukukaribisha wewe Mheshimiwa Waziri, kwa ruksa yako naomba niseme machache tu yanayohusiana na siku ya leo, siku ya Kongano la Mwani. Mheshimiwa Waziri, moja umuhimu wa kongano hili la mwani linajumuisha wananchi kutoka sehemu mbalimbali ambao wanajishughulisha na kilimo cha mwani, na waliokuweko mbele yako tuna wawakilishi kutoka kisiwani Pemba. Nafikiri mngemsalimia Mheshimiwa Waziri japo kwa kunyanyua mikono tu ili atambue uwepo wenu. Lakini vile vile tuna wawakilishi kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, na tuna wawakilishi kutoka mkoa wa Kusini pamoja na vitongoji vyake. Lakini pia mjini haikuachwa mbali, kuna wakulima wa mwani nao wako mjini kabisa, maeneo ya Bweleo na Fumba na Dimani na maeneo mengine. Lakini pia tunajua tuna wawakilishi kutoka Tanzania bara pamoja na wasarifu kutoka Zanzibar na sehemu nyingine, na taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali ambazo zinafanya kazi katika jumuiya ya mwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa ujue unazungumza na hadhara ambayo imejumuisha wote. Lakini kuwepo kwa kongano la mwani lipo kwa muda mrefu, lakini ukizingatia kwa sasa hivi tuna serikali yetu ya awamu ya 8 imewekeza nguvu zaidi kwenye uchumi wa bluu, ambayo sera hii imeletwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu mpendwa. Kwa hiyo kongano hili linaunga moja kwa moja juhudi za serikali, kwa sababu unapokuwa na muda ya kukaa na wadau ambao wa kisekta na wakaweza kuzungumza na kupanga mipango yao ndani ya mwaka angalau mara moja, hii inaleta urahisi wa utekelezaji wa sera pamoja na mikakati ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa Waziri, kama ilivyoelezwa na wazungumzaji waliopita, kilimo cha mwani ni sehemu ya uti wa mgongo wa wajasiriamali walio wengi katika ukanda huu wa Pwani na kimeanza muda mrefu, lakini kama tunavyojua sasa hivi kilimo cha mwani kimeshika kasi, kwa sababu sasa hivi tukizungumza mwani hatuzungumzii kulima, tunazungumza usarifu, tunazungumza matumizi ya mwani kama ni sehemu ya chakula, lakini vile vile tunazungumzia ajira ambazo zinatokana na kilimo cha mwani. Kwa hiyo na mimi niungane na wengine tu, kongano hili ni muhimu kwa mustakabali mzima wa kilimo cha mwani, lakini vile vile na maendeleo endelevu ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi si msemaji katika hili, isipokuwa nilipewa nafasi ya kukaribisha wewe. Kwa hiyo kwa heshima na taazima naomba nikukaribishe ili Mheshimiwa Waziri uzungumze na hadhara hii. Mwani oye! Uchumi wa bluu safi! Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Wa bluu ni kutumia rasilimali za bahari kwa maslahi ya kiuchumi. Rasilimali za bahari. Sasa ndani ya bahari kuna rasilimali nyingi sana, na mimi huwa napenda kuziweka katika makundi. Kundi la kwanza ni utalii. Kwa nini tunasema
Mwani oye! Watu wa vipaza sauti wako wapi? Ndugu wakurugenzi wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi ambao muko hapa, mkurugenzi wa kampuni ya Mwani Zanzibar, mwenyekiti wa Kongano Bunifu la Mwani, mkurugenzi mtendaji taasisi ya Milele Zanzibar Foundation, Mrs. Elizabeth Simba, mwakilishi wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, wawakilishi wa nchi mbalimbali mliokuwepo, viongozi, wanachama wa Kongano la Mwani Zanzibar, ndugu wakurugenzi mliobakia, lakini wadau mbalimbali wa sekta binafsi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Awali yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kibali chake cha uhai na afya njema alichotubariki asubuhi ya leo, tukaweza kusimama mahali hapa kwa ajili ya siku hii kubwa, siku ya mwani. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwenu nyote kwa kushiriki katika shughuli hii, kwani pia kushiriki kwenu kunadhihirisha jinsi mlivyo na hamasa na utayari katika kujua jinsi zao la mwani linavyosarifiwa na kuingia katika matumizi mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na mshikamano mkubwa wa wadau wa sekta hii, kama kauli mbiu yetu ya mwaka huu inavyosema, kukuza jamii kwa kilimo endelevu cha mwani na kulinda bahari. Nichukue fursa hii pia kwa dhati kabisa kuwapongeza waandaaji wa kongano hili kubwa kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku hii. Ndugu viongozi, nimearifiwa hapa kuwa lengo la shughuli hii ya leo ni kuadhimisha na kutangaza zao la mwani Zanzibar na kutoa taarifa kwa jamii juu ya umuhimu wa kutumia zao hili ili kuinua sekta ya mwani pamoja na kukuza na kuimarisha uchumi wa bluu kwa ujumla wake. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mniruhusu kwa ruksa yenu nichukue fursa hii kumpongeza sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye kwa miongozo yake na maelekezo yake katika kuhakikisha Wizara ya Uchumi wa Bluu inakwenda mbele, lakini kuunga mkono jitihada za kina mama ambao ndio wadau wakubwa sana katika sekta hii ambayo imetukutanisha hapa, sekta ya mwani. Nawapongeza wakulima kwa ujumla wao wa zao la mwani kwa juhudi zao na maarifa katika kuimarisha kilimo cha mwani, kuanzia kutafuta uvumilivu katika mabadiliko ya tabia nchi, kwa kutafuta mbinu za kilimo cha maji mengi, mafunzo ya kuogelea na mambo mengine. Niwahakikishie kwamba serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inatambua na imekuwa ikijitahidi katika kuona inatoa umuhimu mkubwa katika kusukuma jitihada za kina mama hizi kama nilivyokwisha kueleza, ambao wanajishughulisha na zao hili ambalo tunaamini wengi kwamba ni sehemu kubwa ya ukombozi wao kiuchumi. Utakumbuka kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Mwinyi tayari imeshatoa takriban boti 500 za ukulima wa mwani pamoja na vifaa mbalimbali katika kuwasapoti ama kuwaunga mkono wananchi wa Zanzibar ambao wanajishughulisha na zao hili. Sambamba na serikali pia ziko jitihada za wadau mbalimbali katika kuhakikisha jitihada hizo za serikali zinakuwa kwa kasi zaidi. Ndugu washiriki, kuna umuhimu wa kusarifu mwani kwa kiwango cha viwanda kwa sasa Na tayari serikali yenu imeshafungua kwa njia ya kujenga kiwanda cha kusarifu mwani kikubwa kilichopo cha Manangwe Pemba, ambacho ni furaha yangu kuwaeleza kwamba kinatarajiwa kuanza kazi hivi karibuni. Hivyo wadau wa sekta ya mwani waelekeze jitihada zao katika kuzalisha kwa ngazi ya viwanda kwa kuzalisha chakula cha mifugo, mbolea za biostimulus na kadhalika. Njia hii itaongeza mahitaji ya bei pamoja na kuongeza hamasa kwa wakulima katika uzalishaji wa zao hilo. Hapa nikiwa waziri mwenye dhamana ya sekta hii ya uchumi wa bluu na uvuvi, naomba pia nikazie kuhusu suala la bei. Wakati nikitembelea mabanda kule nje, nilikuwa najaribu kuuliza maswali mawili matatu kwa kina mama ambao naamini wengi wao sasa hivi wako humu ndani. Wako ambao wananunua wao wenyewe mwani kutoka kwa wakulima ama katika ushirika wao. Wamenieleza wenyewe, si maneno yangu, kwa bei ya shilingi 1000, wengine wananunua 1500, wengine wananunua mpaka 3000. Lakini wamenieleza pia wanauza kati ya shilingi 5000, 10,000, lakini nimeelezwa pia mpaka 25,000. Sasa kwa vile tuna dhamana ya kusimamia sekta hizi, ni wakati mwafaka sasa kwetu wote kujipambanua, na kujipambanua huku kuelekee katika kuwapa unafuu wakulima wa zao la mwani. Nimetoa maelekezo nje na narudia tena katika ukumbi huu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa wenzetu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda pamoja na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, tumepewa maagizo maalum ya kuhakikisha kwanza tunaununua mwani wote ambao unazalishwa, lakini pili tunaununua kwa bei rafiki ambayo italeta tija kwa wakulima. Serikali tumeanza kununua, na anayasema haya mkurugenzi wa kampuni yupo. Tumeanza kununua mwani kwa bei ya shilingi 1000. Nimesikitishwa sana na mama mmoja wa Makunduchi, ameniambia bado Makunduchi wanauza kwa shilingi 700. Wiki moja iliyopita nilikuwa Makunduchi. Nimelisema pia hili kwa sababu tulikwenda kugawa pale vifaa vya mwani ambavyo vimetolewa na Mheshimiwa Rais. Tunataka tuone wanunuzi wa mwani wote wanaanza kununua mwani kuanzia bei ya shilingi 1000 kwenda mbele. Na hili kwa sababu tumeshajiridhisha kwamba mwani soko lake ni kubwa, lakini wapo watu wananunua kwa bei kubwa, lazima wote tuvuke katika hiyo cheni. Mtu ambaye ana lengo la kununua kwa kuwakandamiza kina mama, huyo atatusamehe na mapema sana. Ni bora asinunue, ama akiamua kununua basi anunue kwa bei ambayo inatija sana. Hatua hii, ndugu washiriki, itanufaisha mazingira ya baharini kwa kusaidia kuondoa virutubishi hasi, kutoa makazi kwa samaki, lakini kusaidia kupunguza hewa ya ukaa. Aidha, mbegu za mwani zinazopatikana kwa sasa zimeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, tumeshaelezwa na wataalamu. Hivyo serikali inaendelea kufanya utafiti wa tissue culture ili kupata vitalu vya mbegu zinazohimili mabadiliko hayo ya tabia nchi. Ndugu washiriki, pia nimearifiwa na nimefurahishwa sana kuona mshikamano mkubwa ambao wadau wa mwani wameuonyesha kwa lengo la kupeleka sekta hii mbele. Wito wangu kwenu, tushirikiane kulinda bahari yetu kwa sababu ndiyo eneo pekee ambalo tunalitumia kwa ajili ya rasilimali mwani. Wadau wote wa mwani tushirikiane katika kuhakikisha bei ya mwani kama nilivyokwisha kusema inakuwa nzuri ambayo italeta tija kwa wananchi wetu. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, serikali inafahamu kuwa pamoja na uzuri wa zao hili, bado sekta hii inakumbana na changamoto nyingi, ikiwemo ukosefu wa sera maalumu ya kilimo cha mwani. Kwa sasa kuna sera ya uchumi wa bluu peke yake ambayo ndiyo inakuwa inagusa maeneo madogo madogo yanayohusu mwani. Tunatambua hilo kama serikali na kama wizara, na tutaendelea kupokea maoni ya wadau mbalimbali katika kuweka utaratibu mzuri wa kupata sera ambayo itakidhi mahitaji ya sasa. Ndugu washiriki na wadau wa sekta ya mwani, ninawasihi sana muendelee kuhamasisha vijana kujiajiri katika sekta hii ya mwani ili kupunguza tatizo la ajira kwao, maana asilimia kubwa ya waliomo kwenye sekta hii kwa sasa ni wakina mama na watu wazima. Tutambue kwamba kuna fursa za kuitangaza bidhaa ya mwani kwa njia ya kimitandao ambayo tunaamini rika hili haliwezi kufanya vizuri sana, lakini vijana wanaweza wakatumia fursa hiyo vizuri. Hivyo basi tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba tunawawezesha wakulima kuwa imara na kuhakikisha wanapata mafanikio licha ya mabadiliko ya hali ya hewa yanayoendelea kutokea duniani kote. Ndugu washiriki, ninatoa pongezi zangu za pekee kwa wanachama wa Kongano la Mwani Zanzibar ZASC, Taasisi ya Milele Zanzibar Foundation pamoja na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hapa lazima niwaibie siri, Mheshimiwa Mama Mariam amekuwa champion mkubwa sana katika kuhakikisha anawasaidia wakina mama wengi sana katika zao hili. Kuna jitihada nyingi zimefanywa na taasisi yake, na sisi tunaendelea kama serikali kuhakikisha tunaunga mkono na kushirikiana naye pamoja na watu wengine kuhakikisha tunaleta unafuu kwa wakina mama wanaojihusisha na ukulima wa mwani. Kwa vile taasisi nyingine zipo, mwakilishi wa Zanzibar Maisha Bora Foundation nimekuona Bisimba, naomba upeleke salamu zetu za upendo na za furaha kwa Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mwambie tutaendelea kushirikiana naye kuhakikisha tunawasaidia wakina mama wote. Ndugu washiriki, nimalizie kwa kusema mambo manne yafuatayo. Katika kuadhimisha siku hii ya mwani Zanzibar, nikiwa waziri mwenye dhamana, lazima niseme pamoja na hotuba ndefu ambayo nimeandaliwa, lakini yapo yale ambayo naweza nikayasema moja kwa moja katika hali ya kuboresha na kuhakikisha kwamba tunaakisi usasa tulionao. Wizara yangu kwa vile ndio sekta mama inayosimamia masuala haya, niseme bado tunahitaji kufanya kazi ya ziada katika kuitamka siku ya mwani upande wa Zanzibar. Sekta hii ni kubwa, sekta hii ina watu wengi, tuliopo hata theluthi hatuwezi kufika. Hata kama tukisema ni uwakilishi walio wengi, bado theluthi ya wawakilishi walioko katika sekta ya mwani hatujaifikia. Maelekezo yangu kwa siku ya leo: moja, tunapoelekea kuadhimisha siku kubwa kama hii kwa Zanzibar, nikiwa waziri mwenye dhamana nitatamani kuona yafuatayo. Maadhimisho haya ya kitaifa, moja, yanafanywa na wizara ambayo inasimamia masuala ya uvuvi kwa Zanzibar. Lakini si tu wizara, kampuni ya Mwani Zanzibar ishiriki kikamilifu, kwa sababu yenyewe nayo imepewa dhamana. Kwa hiyo mimi nikiwa waziri wa uchumi wa bluu nitashirikiana na waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda kupitia taasisi yake ama kampuni yake kuhakikisha tunakuwa tuna host kwa asilimia zaidi ya 80 hichi ambacho kipo leo. Wadau wengine wenye nia ya kutusaidia kama serikali watatuunga mkono katika jitihada hizo. Nasema hilo kwa sababu moja tu, ukubwa wa tunachokifanya. Lakini ndani yake kuna shida nyingi ambazo zinataka kutatuliwa kisera, zinataka kutatuliwa kiserikali, haziwezi kutatuliwa peke yake na wadau wa maendeleo. Kwa nataka tushiriki kikamilifu kuhakikisha hizi component nyingine zote zinachukua asilimia 20, lakini serikali inabeba kwa asilimia zaidi ya 80 kulifanikisha hili, na hili tuanze kwenye maadhimisho yanayokuja ya mwakani. Lakini pili, naiagiza wizara, naisimamia mwenyewe, lakini naiagiza kwa sababu katibu mkuu hayupo, lakini mwakilishi wa katibu mkuu yupo, ambaye ndio mkurugenzi anayehusiana na masuala ya uvuvi na mazao ya bahari. Kiwa mwani nao ni sehemu yake ya majukumu ya kila siku. Nini namwagiza? Moja, ahakikishe upatikanaji wa sera mahususi inayogusa zao la mwani inapatikana kwa haraka, na isiishie kwenye sera tu peke yake, bali mkakati wake wa utekelezaji nao upatikane. Tunapokwenda kutafsiri sekta hii, tuitafsiri katika mawanda yote na iwe imekamilika, tusifanye vitu nusu nusu. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba ulichukue hilo kwa niaba ya katibu mkuu, na mimi mnanifahamu vizuri sana, nikiagiza huwa nasimamia utekelezaji. Tukalitekeleze, tena tulitekeleze kwa haraka. Tatu, wadau wa mwani wakiwemo waandaaji wa kongano hili, mhakikishe mnatanua wigo wa kutoa utaalamu kwa wakulima wa mwani, lakini ubunifu nao uongezeke kwa sababu ya thamani ya zao lenyewe. Pili, soko lake limekuwa kubwa. Haya maneno yote yanatolewa na watu ambao mnashiriki katika hiyo sekta kikamilifu. Kama leo tunasema bei ya mwani huko wanakouza, tunaowauzia wanauza mpaka 25,000 kwa kilo. Haiyumkiniki hata siku moja tukainunua kwa shilingi 1,000 kwa mkulima. Kwa hiyo hapa kuna juhudi za kufanyika na lazima zifanyike. Gepu ya kutoka kwa anayelima mpaka muuzaji wa mwisho ni kubwa sana. Manake kwa tafsiri ile ya layman tu ambayo sisi hatujasoma sana hesabu, ukiuza 1,000 na anaenda kuuza 25,000, manake yeye anauza anapata faida 24,000 kuchukua kwako kuupeleka kwa mteja. Najua katikati kuna process zinafanyika, lakini haziwezi kuzaa gap kubwa kama hiyo. Tunachotaka tuone wazalishaji nao, kwa maana ya wakulima, wananufaika na kazi kubwa na ngumu wanaoifanya kila siku. Mimi nitaendelea kuchagiza wigo wa ongezeko la bei kutoka kwa mkulima. Twende at least mtu aone fahari kulima mwani. Lakini la nne na la mwisho, wanunuzi wa mwani. Nimeshakuwa nikiwaambia mara nyingi, na hapa napo natumia fursa hii kuwaambia. Kwenye wizara ambayo mimi naisimamia, sitataka kuona kuanzia leo kuna mtu ananunua mwani chini ya shilingi 1,000. Na wale wote ambao nimeelezwa wananunua, nimeshamwagiza katibu mkuu awaite wote ofisini kwangu wiki hii, tuje tuelezane kama wana sababu za msingi za kununua chini ya shilingi 1,000 ambazo mimi naamini hazipo.
Sasa kwa sababu serikali ina uwezo wa kununua, hatuna haja ya kupeleka mzigo kwa wakulima wetu, kina mama wetu ambao mnafanya kazi kubwa na ngumu sana. Lazima serikali iwasaidie, na katika hili lazima tuwasaidie. Namalizia kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa viongozi wa kongamano hili la Mwani Zanzibar, hasa Dr. Flower Msuya, mwenyekiti mwezeshaji wa siku hii, na Milele Zanzibar Foundation kwa kuendelea kufanikisha shughuli hii kama ilivyoarifiwa kwa mwaka wa 9 mfululizo. Na washukuru wafadhili ambao wamefadhili, sitawataja wote, lakini ikiwemo Trademark Africa, ZNCC, Schmidit Marine, KOICA, IFAD, UN Women, Milele Zanzibar Foundation, ZASCO, Seaweed Caf na wengineo wote kwa kuunga mkono na kufanikisha siku hii adhimu ya mwani, bila kuwasahau wajumbe wa kamati kuu ya maandalizi ya siku ya mwani kwa kazi nzuri yenye kuridhisha. Kwenye hili lazima niseme nawapongeza sana. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, napenda kuwashukuru viongozi wa taasisi mbalimbali kwa kuhudhuria katika siku hii pamoja na viongozi wengine, lakini shukrani za pekee ziende kwa akina mama wakulima halisi wa mwani na wale wote ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kuunga mkono maadhimisho haya. Nanyi Mungu awabariki, na tunasema tunawashukuru sana sana. Hivyo kwa kumalizia basi, naomba sasa kutangaza kuwa maadhimisho haya ni ya 7 ya 9. Maadhimisho haya ya 9 ya siku ya mwani Zanzibar leo tarehe 23 wa 7 24 nimeyazindua rasmi, na niwatakie maadhimisho mema na siku njema leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wa bluu ni kutumia za bahari kwa maslahi ya kiuchumi, rasilimali za bahari. Sasa ndani ya bahari kuna rasilimali nyingi sana.
Mwani hoye! Mwani hoye! Kina mama mpo? Kina baba mpo? Dakta Mwinyi hoye! Dakta Mwinyi safi! Mheshimiwa Shabani hoye! Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa, kwa kweli watu wamekufahamu sana, na hivi sisi ndivyo tunavyokujua, hivi ndivyo tunavyokufahamu Mheshimiwa Shabani. Kwa hivyo ole wao wenye nia ya kuwakandamiza wakulima, mwisho wao leo. Mlitakalo wakuta msije kusema sikukuambieni, nimeshakwambieni. Halahala na ujiti na Mheshimiwa Shabani uhai wake inshallah, hayo wanayoyapanga hayatafikia. Naomba tumpigie makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa hotuba yako hii, na naamini yale tunayotakiwa sisi wananchi kuyafanyia kazi tutayafanyia kwa kadri ya uwezo wetu wote. Kweli sio kweli? Na tunaishukuru serikali yetu kuu kwa kuziona changamoto na kuwa tayari kuzifanyia kazi, na nyingine zikiwa tayari zimeshatatuliwa changamoto hizo. Na nyinyi wasaidizi nambari moja wa viongozi wetu wakuu wa nchi, hasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nia zenu tunaziona na nguvu zenu na juhudi zenu tunaziona na tunaziheshimu Na tutaendelea pia na sisi kukuungeni mkono ili kufikia maamuzi na malengo hayo. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, Waswahili tunao msemo tunasema mcheza kwao hutunzwa. Baada ya kazi kubwa iliyofanywa, inabidi pia tutambue juhudi na nguvu zilizofanywa na baadhi ya wengine katika msaada kwa wengine. Hivyo niko tayari sasa Mheshimiwa, na naomba uniridhie nikuinue hapo ulipo pamoja na meza kuu, tuje tujipange hapa chini kama tulivyokaa huko juu, ili tuwape vyeti maalum vya utambuzi wa kazi kubwa walioifanya wenzetu, na baadaye nitaomba tena niwarejeshe juu kwa ajili ya zoezi la picha za kumbukumbu. Mheshimiwa Waziri, tafadhali karibu na uiongoze meza kuu kuteremka hapa chini.
Uongozi wa Baba Mwinyi unang'ara ng'ara.
Naomba kama ifuatavyo. Kwanza kuna wale ambao ni wadhamini wetu, mawafadhili wetu, pamoja na wale ambao wametunga mkono kwa namna za kipekee. Tunaomba tuanze kutoa zawadi hizo ama vyeti hivyo vya utambuzi. Zanzibar Maisha Bora Foundation, naomba mwakilishi wake uliopo usogee karibu na upokee certificate hii ya utambuzi wa kazi kubwa. Naomba tupige kofi kwa wingi tafadhali.
Uongozi wa Baba Mwinyi unang'ara ng'ara.
Asogee karibu mwakilishi wa Milele Zanzibar Foundation, kama dada yetu atachukua hapa kwa ajili ya meza kuu au kuna mwakilishi mwingine.
Amemuona baba
Hongereni sana Zanzibar Maisha Bora Foundation. Mwakilishi wa Milele Zanzibar Foundation.
asopenda makuu, anapendwa na wengi.
Upande wa kulia sahihi. Wote wanaokuja kuchukua vyeti wakae upande wa kulia wa mheshimiwa mgeni rasmi. Asogee karibu mwakilishi kutoka Trademark. Ajiandae pia mwakilishi kutoka ZNCC. Mwakilishi kutoka Trademark. Naomba tuandae mwakilishi kutoka ZNCC. Naam. Mwakilishi wa ZNCC tayari ameshachukua. Sawa. UN Women representative. Naomba usogee UN Women. Ajiandae representative from KOICA.
Amemuona baba
UN Women, halafu asogee representative from KOICA after UN Women.
mtetezi wa wanyonge.
Hongereni sana. Naomba sasa tusogeze karibu certificate ya KOICA. Baada ya KOICA ajiandae AU IBA. AU IBA. Kama kutakuwa katika vyeti vyetu tunavyovitoa kuna lolote ambalo linaonekana liko sawa, tutaonana na wahusika baadaye. AU IBA, mwakilishi kutoka Seaweed Cafe.
Bandari ya Mombasa,
Seaweed Cafe. Naomba pia ajiandae mwakilishi kutoka IFAD.
utulivu na amani.
Baada ya Seaweed Cafe ajiandae IFAD. Naomba tumpe IFAD.
Mheshimiwa, baada sasa ya orodha hiyo ya wahisani wetu, washirika wetu, tuna ile orodha sasa ya wakulima viongozi na hao wapo katika namna ifuatavyo. Kwanza natawataja, kwa hiyo ninayemtaja ajiandae kusogea karibu na wengine wasogee karibu ili tuchukue muda vizuri. Mmoja wa kwanza ni Kombo Salim Hamad. Kombo Salim Hamad. Mwingine ni Kaije Said Bakar. Nikikutaja kaa tayari ili usogee, akitoka mwenzako uingie wewe. Kaije Said Bakar. Namba 2 ni Kaije Said Bakar. Nambari 3 ni Mwanahamis Juma Salim. Kaije, mama ni Kaije au Mwanahamis? Mwanahamisi ajiandae. Ajiandae Bwana Abdallah Juma Isa. Bwana Abdallah Juma Isa ajiandae. Bwana Bi Asia Haji Juma, Mwanahamis Musa Mohamed, Mariam Hassan Ali, Mwanaisha Makame Simai, Bahati Masud Othmani, Jina Makame Ame na Makame Hassan Makame. Naomba tuende kwa utaratibu, tusubiri mmoja aondoke ndio tuende mwingine. Kuna picha hapo. Tusikusanyike, naomba tusubiri mama kwanza. Atoke mwingine tutakwenda wengine, atoke mwingine tutakwenda mwingine. Tuna picha maalum ambazo lazima zionekane hizo picha. Haya, afuate mwingine. Haya, tusogee mwingine. Kama kuna mabadiliko yoyote tutaonana baadaye baada ya kumaliza. Naomba tuone mahusika, tumuone Tido hapa, hayo mabadiliko yote yatawekwa sawa. Huyu ambaye anatoa hivyo vyeti, kama kuna mabadiliko yoyote ndio tumuone yeye baadaye. Wamepewa uniform maalum mheshimiwa, kuonesha kwamba wamefaulu.